Oh, leo Debbie ameniita mkutano, but saa akanijaribu kuniongelesha, mi nikaona, yani anajaribu tu kuniongelesha ujinga, unaona. Saa ananiambia eti nimregeshee pesa yake, mi namregeshea pesa yake aje na mi hajai nitumia do. But imefika mahali, nikajiita tu kwa mkutano, nikaona ye ni mwanamke tu kama mimi, niongee na huyu Churchill, amregeshee do yake. So mi nimeona tu nishikane na Debbie, ndio tuvuruge Churchill amregeshee pesa yake. Churchill na yeye anatudanganya eti ametoka church. Na huyo mtu mi sijawahi ona akienda church, hata anaweza kuwa tu amekuwa tu kwa wanawake wengine. Jana tu nimeona amesave mtu mwingine eti anamuita mama. Yaani hii maisha ni stress, mi wanaume sijui hata mnatakanga aje. Mtu kila kitu unampea kwa nyumba, unamtreat vizuri, but bado tu anakuanya. Saa nimejaribu tu nikajiita tu kwa mkutano. Mi nikaona tu acha nirudiane na Debbie ndio nimsaidie aregeshewe pesa yake. Churchill yeye anajaribu tu kunipiga. Wale hata hiyo kitu, yani nimefeel tu vibaya. Mtu ananitolea mshipi anitandike. Yaani amekuwa tu akinilisha pesa ya mwanamke, amenifungulia duka. Kazi tu ni kunilisha pesa ya mwanamke, hakuwahi niambia. Sasa hata ingekuwa tu ni mimi. Nimeona tu nirudiane na Debbie ndio aregeshewe doo yake. Juu si poa kufanyia mwanamke mwenzako hivyo. Mi sitaki lawama. Hiyo ni laana. Kulisha mwanamke na pesa ya mtu. Mtu amejitolea tu ameenda Saudi Arabia 2 years guy, na vile nasikianga kuna mateso, ulali 24 hours, ulali, kazi tu ni kufanya kazi, then unatumia mtu eti juu unampenda na analisha mtu mwingine. Ai hapana, we Churchill tu, we regesha tu pesa ya wenyewe. Mi nimeamua tu nitoke kwa hiyo nyumba yake niende. Hakuna vile ukiona anafanyia Debbie hivyo pia mi atakuja kunifanyia hivyo. Huyo mwanaume amenifika tu kwa koo.